Hamisi, kuna uwezekano wa viongozi wa Israel ndo ambao wanachochea pia uhasama kuendelea na kile ambacho kimefanyika kwa na nikidaiwa kwamba na Hezbollah ndo ambao wamehusika katika kile ambacho kimejiri kwa Jumamosi, na sasa mataifa mengi duniani yamekuwa yakizungumza na Israel kwamba isilipize kile ambacho kimetokea. Nini ambacho nakitizama katika huu mgogoro baina ya hawa Israel na Iran ambao umedumu kwa muda mrefu pia nao, licha kwamba hivi katikati kulikuwa na mgogoro baina ya Israel na Hamas?
Kwa kweli bado kuna changamoto kwa sababu kama unavyofahamu kilichopo siwezi kusema moja kwa moja kwamba hali itakuwaje, kwa sababu kusema kwamba Israel anaweza akakubali kuweza moja kwa moja kuacha vita hii inayoendelea nao ni ngumu sana, kutokana na ukweli Israel anafahamu nyuma yake yupo Marekani, nyuma yake zipo nchi zenye nguvu ulimwenguni ambazo zinazungumza acha vita, lakini yeye anaendelea kwa sababu anajua nchi hizi huwa zinaumia sana pale Israeli inapopigwa. Kwa hiyo hata ikiwa moja kwa moja Israeli anaambiwa aache vita, lakini kama ikukubali kuacha vita ikiwa inaendelea, wao watakuwa wanaendelea kumsaidia silaha, lakini pia watakuwa wanaumizwa na kile ambacho kitakuwa kinatokea, hali ya kuwa hapo hapo hao hao wanatangaza kuumizwa na vile vifo vya watoto wa Palestina, mataifa hayo hayo ya magharibi, kwamba bado wanatangaza kuumizwa na vita vinavyoendelea kuhusikana na vifo vya watu mbalimbali kama vile watoto wadogo kule Palestina wanavyouawa, lakini hapo hapo wanaendelea kuisaidia Israel silaha ambazo silaha hizo zinawaua hao hao ambao wanasema hawapendi kuona watoto wadogo wanafariki.
Hao kina nani?
Sasa katika misingi hii Benjamin Netanyahu na serikali yake inaona kwamba lipo la kuendelea kulifanya mpaka hatima ya hivi vita kama tunavyoitaka, kwamba kuhakikisha tunalisambaratisha kundi lote la Hamas. Lakini kitu kimoja ambacho kinapaswa kuangaliwa, na hili lilishaonekana muda mrefu, huenda hiki ambacho anakifanya Benjamin Netanyahu itasababisha kutanuka kwa mzozo zaidi, na tunaona moja kwa moja Hezbollah nao moja kwa moja wameweza kujitokeza wakiwa moja kwa moja wanapambana na Israel kwa sababu ya kile ambacho kinaendelea kuwaunga mkono wa Palestina, lakini nayo inaonekana moja kwa moja Israel nayo itakuwa tayari pia hata kuwashambulia wanamgambo wa Hezbollah, lakini pia kuweza kufariki wa Lebanon kwa namna moja ama nyingine. Sasa unaweza ukaona kwa namna gani huu mgogoro unaenda kutanuka. Unaweza ukaona kwa namna moja ama nyingine. Sasa kuna swala la Israel ipo katika kanda ile ile ya Mashariki ya Kati. Wakati huo Israel ipo katika kanda ya Mashariki ya Kati, ambapo ukizingatia mataifa mengi ya Mashariki ya Kati ikiwemo Jordan ni miongoni mwa mataifa ambayo yanachukia dhidi ya kile ambacho Israel inakifanya. Unaweza ukaona ni mgogoro mbaya zaidi kuwahi kutokea, kwa sababu yale mataifa yanayoiunga mkono Israel yapo mbali, angalau yana nguvu. Sasa hawawezi pia kumfanya chochote Israel katika hichi ambacho anakifanya Hamas.
Hawezi kumfanya chochote kwa maana gani? Kwamba kwa kumzuia kile ambacho maazma ambayo yuko nayo, ndio maana
Nakusudia Hamas na haya mataifa pia ambayo yanaizunguka Israel, mataifa ya Kiarabu hayana nguvu mbele ya Marekani, kwa sababu watu wanaiangalia Israel kama Israel. Watu ambao wanafahamu siasa za kimataifa na haya yanayoendelea katika mgogoro huu hawaioni Israel kama Israel. Inaonekana Marekani nyuma yake ikiwa na nguvu kubwa sana na mataifa magharibi, kwa sababu ya silaha na misaada mbalimbali ambayo inaendelea kupewa Israel. Sasa hapa karibuni unaweza ukaona kwamba kauli ya Kamala Harris aliweza kuzungumza namna gani ameweza kuzungumza vitu ambavyo moja kwa moja uhalisia bado vinapingana na uhalisia, huyu makamu wa rais wa Marekani. Sasa kinachoendelea, Benjamin Netanyahu anachokifanya ni kauli tu anajua za mataifa magharibi katika kuonesha kwamba wanapinga hivi vita, lakini katika upande wa uungwaji mkono dhidi yake upo wa kiasi kikubwa, na ndio maana kila wakimkataza anaendelea kupambana, na atakapopigwa wanailaumu ile nchi iliyoipiga Israeli, lakini kwa namna moja ama nyingine wanamlaumu Israeli, kwa nini muwaua wale? Wakati huo huo Israeli inaomba msaada wa silaha, Marekani na mataifa mengine inatoa silaha zaidi inaipa. Sasa katika mantiki kwamba moja kwa moja hatuoni taswira ya mataifa haya kuwa na dhamira ya kweli kuchukia vita hii ambayo inaendelea, kwa sababu dhamira ya kweli ilibidi iendane na kuinyima Israeli silaha. Ianzie hapo, alafu kuita kwenye meza ya mazungumzo.
Kwa kile ambacho Hamisi kimefanyika, tutarajie vita baina ya Iran na Israel.
Ndio. Kwa kiasi kikubwa kwamba Hiki kinachoendelea kinavuta hisia za vita, na sio Irani mpaka na Hezbollah ambao kama tulivyoweza kuona hapa kwa namna moja ama nyingine, Lebanon.
Ambayo ipo ndani ya Irani.
Kwa namna moja ni changamoto kubwa, ni changamoto kubwa, na hili ni swala ambalo linaweza likaenea katika kanda nzima ya Mashariki ya Kati. Lakini kwa namna gani? Kwa sababu jumuiya ya kimataifa imeweza kuferi moja kwa moja inapokuja katika mzozo huu. Musa, mzozo huu una masuala mengi sana ndani yake. Mwanzoni wakati unaanza huu mzozo, kuna baadhi ya watu walishakuwa wanazungumzia swala la udini, ukabila katika mzozo huu. Kuna watu wakati wanaanza hivi vita vinaanza, kuna watu wanashabikia kwa kusema Israeli itashinda kwa sababu ni watoto wa Mungu. Sasa unaweza ukajiuliza, watoto wa Mungu na kuua watu na vita wapi na wapi? Kwa sababu si halali wa Palestina kuwaua Waisraeli, si halali. Si halali, sio halali kabisa. Lakini sio halali wa Israeli kuwaua Palestina pia. Sasa inakujaje swala la masuala ya dini, masuala ya kiimani, masuala ya kikabila hapa?
Hamisi, swali langu la msingi, wakati ule tulishuhudia Gaza waliporusha bomu na kuua baadhi ya wakazi wa Israel, na baadaye Israel nayo ikalipiza tena kwa ukubwa sana, kulikuwa na watu wengi wakawa wamekumbwa na kadhia, wamepoteza maisha.
Sasa ni mzozo mkubwa sana. Ndio. Ndio. Kuwampoteza maisha kuliko hata wale ambao wao waliweza ku.
Lakini ukiangalia pia kwa sasa Hezbollah nayo pia imewagusa Israel.
Ndio.
Kwa nini Israel ndio ambao mara nyingi imekuwa ikilengwa mwanzo wa matukio haya?
Ndio. Israeli ni mgomvi wa wengi katika mataifa yale ya Kiarabu, na sababu kubwa ni kutokana na mzozo wa Palestina. Hili ndio limekuwa tatizo kubwa sana. Huu mgogoro wa Palestina ndio ulioyasababisha haya yote. Kwa hiyo kutokana na hilo basi, unaweza ukaona mataifa ya Kiarabu karibia yote yanaumizwa sana na huu mgogoro wa Israel na Palestina. Sasa kutokana na hilo, mataifa ya Kiarabu yote yanaungana katika swala kama hili. Kwa namna moja ama nyingine hawaridhishwi na kile kinachoendelea. Lakini si mataifa yote, isipokuwa si mataifa yote ambayo yanaweza kujitokeza moja kwa moja. Wote wanaumizwa, lakini kuna mataifa ambayo ama miongoni mwa baadhi ya watu pia makundi yamejitokeza moja kwa moja mbele kuhakikisha na hata kwa mapambano. Ndio kwa mfano kama kundi la Hezbollah, lakini katika nchi kwa mfano kama Irani imeonyesha kabisa msimamo wake kwamba yuko tayari hata kwa namna yoyote, hata kwa vita. Kumbuka kauli za Irani kuisambaratisha Israeli, alizungumza pia mara kadhaa, imezungumzwa kauli hii.
Na wakati ule alijaribu hata kurusha hata bomu la Israel kama wameliondoa juu kwa juu.
Ni msimamo wa kitaifa. Naam, ni msimamo wa kitaifa huu. Sasa nchi zingine bado zina msimamo wa mdomoni tu kuchukia. Kwa mfano kama Saudi Arabia inachukia tu yale yanaendelea, Misri inachukia tu, lakini tunaweza kuona Irani kwamba ni msimamo kabisa wa kitaifa la Irani. Lakini unaweza kuona mpaka msimamo huu wa Irani unawavutia Hezbollah, unawavutia Houthi, ambao Hezbollah ni kundi tu ambalo linapatikana ndani ya Lebanon. Lakini serikali yenyewe ya Lebanon haiungi mkono yale yanayofanyika, lakini si kwa kuisaidia nchi yote katika zile nchi mbili silaha.
Ndio.
Sasa kwa namna moja ama nyingine, kinachotokea, kwa nini inalengwa Israel? Kwa sababu ni msimamo wa yale makundi yote yanapigania haki za Wapalestina kwa namna moja ama nyingine. Lakini nilizungumza pia, ieleweke, kilichofanywa na Waafrika kupambana na ukoloni wasizikalie nchi zao, kupambana na Waingereza, kupambana na mataifa mbalimbali, ili mradi kwamba waziache huru nchi za Kiafrika, ndicho ambacho kinafanywa leo na Wapalestina, kinafanywa leo na Hamasi, kundi la Wapalestina wachache, hali ya kuwa wengine ni waoga, serikali inaogopa, haiwezi, inatumia njia ambazo zilishaferi diplomasia. Hawa wanaona kwa muda wa miaka mingi tangu mwaka 1948 mpaka sasa hivi hali sio mzuri na maeneo yetu yanaendelea kuchukuliwa. Hapa wakaona wajiunge kama wapigania uhuru wetu tunavyofahamu Afrika. Na hili linashindwa kuzungumzwa ni kwa sababu zile za kimantiki kama nilivyozungumza, kama sababu mbili kubwa. Nyuma ya Israeli zipo nchi kubwa duniani ambazo ndo nchi ambazo zinatoa misaada ulimwenguni karibia mataifa mengi.
Ambazo zinalipa support.
Utasikia kwa hisani ya watu wa Marekani, kwa hisani ya watu wa wapi. Eneo hili ukionesha kutambua kinachofanyika na Hamas ni kile ambacho kilifanywa na baadhi ya waheshimiwa wanaotajwa kwamba ni waheshimiwa katika nchi mbalimbali za Afrika, wengine wakawasaidia mpaka kupeleka vikosi vya majeshi nchi mbalimbali kwenda kuhakikisha wanapata uhuru wao. Na nchi zingine Musa, kwa mfano kama Msumbiji, walipigana vita, maana yake watu walikufa wakiwa Msumbiji, wanataka Waafrika wa Msumbiji wajitawale wenyewe, waondoe wale Wareno.
Hamisi, kwa hiki ambacho tunakitizama Mashariki ya Kati kila kukicha, tunatizama kwa namna gani mbeleni?
Ndio. Ndio.
Je, tutegemee hali kama hizi za uchochezi na vurugu za mara kwa mara, Ama itafika wakati kutakuwa kumepoa katika mataifa ya Mashariki ya Kati?
Sitegemei kwa kweli, sitegemei kwa msingi wa msimamo unaoonekana wa Israeli wa wazi kabisa, haionyeshi msimamo wa kwamba moja kwa moja wako tayari kwa mataifa mawili huru. Na kumbuka Wapalestina walishakubali kwa namna moja ama nyingine, wako tayari waishi wakiwa na mataifa mawili. Lakini sasa makubaliano yale yao ya kudumu, makubaliano ambayo Israeli mpaka kesho bado hakubali suluhisho la mataifa mawili. Tafsiri yake ni nini? Israeli inachohitaji kuona Palestina, neno Palestina kabisa haipo, ndo maana ya kukataa suluhisho la mataifa mawili, jambo ambalo hata wale wa itifaki wa Israeli, Marekani kwa mfano, nchi za magharibi karibia zote zinakubali mataifa mawili, iwepo Palestina iwepo Israeli. Na Musa, hapo hapo angalia mfano tu wa haraka. Leo kwa nini Israel inatambulika na ipo kama ni taifa huru? Kwa nini Palestina sio taifa huru? Eneo hili kama utatafakari pote, unaweza ukaona undumila kuwili wa jumuiya za kimataifa ambao moja kwa moja hususan hizi nchi kubwa zenye nguvu ulimwenguni.
Ambao ndani.
Sasa eneo hili lenyewe na Israel wakati inapewa haki wa kuwa taifa huru, hali ya kuwa Palestina sio taifa huru. Haya yote Benjamin Netanyahu anayajua. Jumuiya ya kimataifa ipo upande wetu, ipo upande wa Israel kwa namna moja ama nyingine, ndiyo inaokuza mzozo huu, na sikufichi eneo la kuonekana kwamba moja kwa moja itapatikana amani ya kudumu katika mataifa haya ni swala ambalo bado ni ndoto kubwa sana.
Kiss Report. Uchambuzi mwanzo mwisho.
Sasa kwa maana hiyo, Baraza la Usalama la Taifa la Israel limeipatia idhini serikali ya Waziri Benjamin Netanyahu ya kuamua hatua ya kuchukua kujibu shambulizi la roketi ambalo limesababisha vifo vya vijana na watoto 12. Baraza la Usalama la Taifa hilo ndio ambalo limeipatia idhini za serikali ya Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu.
Ndio.
Ni ripoti toka duniani hii leo ambayo tumeweza kuzijadili kwa kina hapa, na mimi ukiangalia
Ndio.
Lebanon imepakana na Syria na Israel yenyewe, na hasa hata ukanda ule ukiangalia ni moja kati ya nchi ndogo ambayo iko kwa Mashariki ya Kati, katika Asia ya Magharibi, kando ya bahari ya Mediterania.
Ndio.
Kwa hiyo ukiangalia katika ule ukanda pale, ule ukanda wote sasa tumeshuhudia hivi karibuni Israel na Hamas, na sasa hivi tunashuhudia mara Israel na Lebanon.
Ndio. Ndio.
Na ukiangalia ule ukanda pale kiujumla, Syria, Israel, ukiangalia Lebanon, ukiangalia Iran, ni ukanda ambao muda wowote umekuwa na machafuko kila kukicha,
Ndio. Na Musa ndo nataka nizungumze kitu kimoja. Mara kadhaa nilikuwa nazungumza sana kwamba kama ingekuwa Israel inazingatia haki na masuala ya kiusalama kwa kina, angezingatia sana masuala ya ujirani, kwa sababu Israel kwa bahati mbaya majirani zake wote asili yao ni yale yale mataifa ya Kiarabu ambayo yaende naye sawa, au ambao waende naye sawa, na kutoenda naye sawa Israel ni kwa sababu ya mzozo huu huu baina yake na Palestina.
na wote hawaelewani.
Sasa baina yake na Palestina maana yake baina yake na Hamas. Hamas nataka nizungumze Musa, tulikuwa na Maumau walipigania uhuru wa Kenya, wa Wakenya kutoka katika mikono ya Uingereza. Watu walipigana, watu walikufa, maana yake wazungu wa Uingereza walikufa na baadhi ya Wakenya walikufa. Lakini na vita ile si kwamba ilipiganwa na Wakenya wote, wapo Wakenya walikuwa waoga.
Wakati ule
Kwa hiyo wapo Wapalestina ambao hawawezi kupigana na Waisraeli katika kupigania haki na uhuru wa taifa la Palestina. Kwa hiyo Wapalestina wale ambao kama walivyofanya Maumau, waliojikusanya wenye nguvu wakasema sisi tupo tayari kwa maslahi ya taifa letu, kama kina Samora Machel. Sio kwamba walipigana wote kule Msumbiji, pia walijitokeza kina Samora na baadhi ya viongozi wa Afrika, wengine walikuwa waoga, wengine walijiunga na wale wakoloni. Kwa hiyo ndicho kinachoonekana hapa. Hamas wao wanasema wakati PLO, chama ambacho kipo madarakani Palestina, wao wanaogopa, wanatumia mbinu za diplomasia ambazo zimefeli, hazitaki kusikilizwa na jumuiya ya kimataifa, bado ipo upande wa Marekani na mataifa ya magharibi kwa ujumla, bado ipo upande wa Israel wanaounga mkono. Wao wanaona njia nyingine, ndo kama walivyofanya wa Afrika pia katika kupigania uhuru wao. Ndicho wanachofanya Hamas wakiwa wanawakilisha wa Palestina. Sasa vita hii imewakasirisha karibia Waarabu wote. Kuna wale wanaojitokeza wazi na vikundi mbalimbali kupigana na Israel, lakini kuna wale ambao moja kwa moja hawajitokezi wazi kutokana kwamba wanasema tu jamani, hatutaki, watu wanakufa, lakini nani anawasikiliza?
Wamekaa.
Hizo jumuiya zenyewe na nchi zenyewe zile kubwa zipo kwa nani? Kinachotokea bado, na ndio maana leo tunaweza kuona Hezbollah pamoja na Houthi na wengine pengine kama Irani ambayo imejizatiti kusema kwamba liwalo na liwe.